Tuitizame njia ya Namungo kwenda mpaka kwenye hatua ya mtoano, hasa mechi yao ya mwisho dhidi ya El Obeid pale Sudan.
Yes.
Magoli matatu aliyopata ugenini pengine yanatupa mwanga kwamba kuna jambo pengine wanaweza kaenda kulipata pale Angola, walau bao la ugenini. Tizama njia yao ile road to the knockout stage ambao wamepita kuanzia mechi na Rabita mpaka mechi mbili za mwisho dhidi ya Obeid ya pale Sudan.
Mchezo mzuri wa kutupa mwanga ni mchezo wa Obeid ya Sudan. Niseme kwamba Namungo alitake advantage ya yale timu ya El Obeid yenyewe kwa nyuma walikuwa pungufu, lakini wakatake advantage. Moja timu ambao striking force yao imekuwa na nguvu mno ni timu ya Namungo. Kina Lucas Kikoti anaongeza pale nyuma, Sei Sabilo, almost wamekuwa very aggressive, yani wakali mno mbele ya lango, lakini pia wanapopata chance wanatumia ipasavyo. Ni timu ambayo ni rahisi mno kuconvert nafasi zinazopatikana kuwa mabao. Kwa hiyo naamini kama timu ya Primeiro de Agosto watairuhusu Namungo walau watengeneze chance kama tatu nne zikamkuta Sei, Sabilo ama Kikoti, waza ukaja na bao la ugeni ama wakaja na mabao ya ugeni, sio bao la ugeni, na mabao ya ugeni, kitu ambacho ni faida mno katika mashindano ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho kuwa na bao la ugenini, Oscar.
Sawa, njia ya Namungo kwenda kwenye mtoano tungeiona, lakini tusubiri. Tuseme tu tuwatakie kila laheri wawakilishi wa Tanzania.
Yes.
Uzuri mechi zinachezwa tarehe 12 na 13 Februari. Kwa hiyo ingawa kuna chani hapa katikati, kwa hiyo huenda hata muda wa maandalizi ukawa na changamoto. Njia za Namungo ndio hizo. Nilikuwa nakwambia ile mechi ya mwisho ya 3-3 inaonyesha kwamba ana uwezo kumbe wa kuscore hata away. Kwa hiyo anaweza kafanya jambo kule Angola akapata hata bao moja.
Yes.
Baadhi ya wachezaji wanakuwa CHAN, wengine wanabaki kujiandaa. Ni faida pia kwa wale ambao wanakwenda CHAN kwenda kupata experience ya kimataifa zaidi.
Yes, ni faida kwa sababu wa kwanza
Wana Kikoti, Edward Charles, Manyama nadhani
yes, Manyama. Ndo walionao.
wawili.
Yes. Almost kwa kuambuka haraka haraka wawili wapo.
Kuna beki mwingine Carlos Protas.
Kuna yes, Protas yupo. Kwa hiyo almost wana faida, Oscar, kwa sababu wala wanakuja kwanza wanajiamini kwamba wanaenda kukutana na wachezaji wengine kama wa Zambia, wa Guinea, Namibia. Kuna wajengea zaidi kujiamini zaidi na uzoefu kama watapata kucheza. Kwa hiyo ni faida kwao. Watakachokikosa ni kwamba ile chemistry ama muunganiko wa timu na wenzao ambao wanafanya mazoezi, hicho ndio watakachokikosa.
Kila laheri kwa mnyama Simba kwenye kundi A michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Ahly, AS Vita Club na El Merreikh. Mechi ya kwanza tarehe 12 ya 13 Februari ni dhidi ya AS Vita Club pale Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mechi inayofuata nadhani itakuwa dhidi ya Ahly kama nimetizama vizuri ratiba.
Yes.
Lakini Namungo dhidi ya Primeiro de Agosto ya pale Angola ni mechi ya mtoano, haina kuremba hiyo. Baada ya hapo atakayeshinda atakwenda makundi.